Wakizungumza mjini Bungoma kwenye hafla ya kupanga kongamano la biashara litakaloandaliwa katika kaunti hiyo tarehe 9 mwezi ujao, gavana wa kaunti ya Bungoma Ken Lusaka pamoja na rais wa kongamano hilo nchini Eric Ruto wamesema ni kupitia ushirikiano mwafaka, ikiwemo kutoa hamasisho kwa wakulima kuhusu mazao yanayohitajika sokoni na namna ya kuuza kwa masoko ikiwemo ya ughaibuni moja kwa moja ili kuepukana na madalali wanaowanyanyasa kwa bei duni, ndipo wakulima wataboresha mapato yao.
Again to our crops, and that has been my dream. We started, something was started at somewhere in Kimilili, it never materialized, on tomatoes. Instead of just bringing tomatoes all the way from Mount Elgon, selling them as tomatoes, we can make tomato paste, tomato juice, and all that, and many other products that we can add value. That's the only way we would be moving forward, so that come 10 years from today, products should never leave, we should not have products leaving Bungoma not processed. We want them processed and exported to other areas. These are the markets that we are talking about. And as a chair of agriculture, we have the best coffee around Chesikaki, on the slopes of Mount Elgon. We have very good cooperatives, of a bit of mismanagement a bit. But we have really been trying. I've even been to Colombia, where the deputy president also went to try and get market. Even during my first term, we went to Spain. And our coffee is what is used to blend other coffees. Imagine how many you can get from one tree. Hizo berries, cherry, ile berry. How many you can get from one plant, and how much Nescafe coffees you can make. And you can imagine how much the farmer is paid and how much Nescafe costs when it comes to the market as you buy it from Sharif's or Nakumatt. So that's how the farmer is exploited. So that one I'll follow you. That one I'll follow you so that we can export our coffee directly to the market.
Aidha, wamewataka wakulima kutumia mbinu za kisasa za kuzalisha chakula cha kutosha ili kufaidi kilimo biashara na kuinua uchumi wa nchi.
Nataka vijana wetu tufanye industries ambazo zitasalisha kazi kwa vijana wetu. Mnajua ya kwamba vijana wamesoma, lakini inafika wakati ambapo wakati wa kazi hakuna. Sasa hii trade fair yetu itatusaidia kushowcase na kuambia vile tunapanga mambo ya industries. Pia hivi karibuni tuta roll out na tutapatia chamber president hiyo concept note ambayo tuko nayo na vijana wetu. Ikiwa hivyo chamber president amepromise ya kwamba atatupatia mwekezaji na atakuja hapa Bungoma ili vijana wetu waweze kupata kazi.
Ili kuimarisha kilimo biashara nchini, Eric Ruto amezitaka kaunti kushirikiana na kusawazisha ushuru unaotozwa kwa wafanyabiashara katika kaunti zote 47 ili kusaidia kukuza sekta hiyo.
Tumeweza kuongea tena na county government na tunajua kwamba biashara ni uti wa mgongo wa hii county, na tuko na MOU karibu 200 ambazo hizo zinaongelea kwamba tunaweza pata soko kwa bidhaa zetu. Nikianza kuongea maneno ya avocado, tunajua kwamba soko ya Europa ndio inaongoza. Tuko na wana chemba pale ambao wametuambia tuambie zile hizi mazao vile ziko, tunaweza fanya packaging hapa hapa Bungoma na tunaweza tukafanya escort. Ningependa kuwahimiza especially the young people kwamba when we are talking about a trade imbalance, yani ile vitu tunaagiza kama nchi, tukiangalia mwaka jana ilikuwa trilioni 2.6 na ile vitu tunapeleka nje ni trilioni 1. Sasa kuna deficit ya trilioni 1.6 ya Kenya shillings. Hii ndio inafanya sisi tusikuwe na kazi, sababu tunapeana kazi nje. Kwa ile maneno ya import substitution wanaweza kuja chemba, tunaweza ongelea maneno ya manufacturing, maneno ya agri processing.
Nikiripotia runinga ya Magharibi kutoka kaunti ya Bungoma, mimi ni Kibemasi.